Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital, leo siku ya 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Mimi ni Innocent Mashauri. Wanafunzi wanne kati ya 7 waliojeruhiwa kwenye ajali ya moto ulioteketeza bweni la wavulana katika shule ya msingi Byamungu Islamic wilayani Kyerwa wamehamishiwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando jijini Mwanza. Katika ajali hiyo wanafunzi 10 walipoteza maisha, 7 kujeruhiwa na wengine zaidi ya 50 wakitoka salama zaidi ya kupata mshtuko na hofu iliyosababisha watatu kukimbia na kujificha kwa saa kadhaa ndani ya shamba la migomba lililopo jirani na eneo la shule. Majeruhi wanne waliohamishiwa Bugando ni kati ya wanafunzi 6 waliolazwa katika hospitali teule ya Nyakahanga wilaya ya Karagwe mkoani Kagera. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu leo Septemba 15, mganga mfawidhi wa hospitali teule ya Nyakahanga Dr. Furaha Kahindo amesema uamuzi wa kuwahamishia Bugando majeruhi hao umetokana na kuhitaji huduma zaidi za kibingwa. Wakati uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo ukiendelea, mkurugenzi wa shule hiyo Abdul Bushangama anashikiliwa kwa mahojiano na polisi, huku maofisa elimu na wakaguzi waliokagua shule hiyo nao watahojiwa iwapo walifahamu mazingira ya malazi ya wanafunzi wa shule hiyo yenye darasa la kwanza hadi la sita. Amri ya kukamatwa kwa mmiliki wa shule na kuhojiwa watendaji wa idara ya elimu ilitolewa na Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro alipotembelea eneo la tukio Septemba 14, 2020, ambapo pia aliahidi kutuma timu maalum ya uchunguzi kutoka makao makuu ya jeshi jijini Dodoma kwenda Kyerwa kuchunguza chanzo cha moto huo.
Kwa hiyo kimsingi ni tukio ambalo tunafanya uchunguzi, lakini kwa haraka haraka nilikuwa tunaangalia na wataalamu wetu. Jengo ukiliona jengo lenyewe, sijui kama wakaguzi, kama afisa elimu alikuwa anajua watoto wake wanalala kwenye hili jengo. Maanake hata hiyo wiring yenyewe ilivyofanywa ni ya kienyeji sana. Kwa hiyo inaonekana jengo halikuwa madhubuti na utaratibu uliofanyika kwa ajili ya wiring, fikiria waandishi wa habari, wiring unapitia kwa chini. Kwa hiyo inaonekana haikuwa na plani nzuri ya kuingiza umeme kwenye hili jengo. Lakini haya matofali ya kuchoma ukiangalia yako dhaifu sana. Kwa hiyo inaonekana haya matofali paa ilipoporomoka na matofali yenyewe yaliyochoma ya udongo yako dhaifu, kwa hiyo wamesababisha kifo cha vijana wetu wengi. So hiyo kikubwa bado hatujajua chanzo hasa ni nini, lakini kwa haraka inaonekana jengo halikuwa madhubuti, na ndio maana tayari tumemkamata mwenye shule, lakini pia mkamatron, lakini pia nimesema watafute afisa elimu, wakaguzi wote waliokuwa wanakuja kukagua hii shule. Walikuwa wanaona watoto wanakaa wapi, jengo lilikuwa imara, maana ni lazima hapa tuwe wakali kwa sababu tayari maisha ya watu yameshaondoka.
Mgombea ubunge kupitia CCM jimbo la Mpendae Salim Taki amefariki dunia usiku wa kuamkia Septemba 15 akiwa hospitali ya Tasaka Global Zanzibari baada ya kuugua ghafla. Taki alizaliwa Februari 11 mwaka 1963 na alikuwa mbunge wa jimbo la Mpendae tangu 2010. Amefariki akiwa mwenyekiti wa kampuni ya Taki zinazoendesha biashara zake Tanzania bara, Zanzibari na visiwa vya Komoro. Ikumbukwe kwa mwaka 2017 Tundu Lissu aliposhambuliwa kwa risasi, Taki alitafuta ndege iliyompeleka Lissu Nairobi kwa kuwa mdhamini wa deni la kukodi ndege iliyokuwa inamilikiwa na Flylink. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Taki pia alijitokeza kutetea ubunge katika jimbo la Mpendae kwa tiketi ya CCM. Alifahamika zaidi kwa jina la Mr. White. Mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli amewaahidi wakazi wa kata ya Kasharunga wilayani Muleba, Kagera kuwa atashughulikia changamoto ya maji na ongezeko la tozo kwa wavuvi. Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni, Dr. Magufuli amesema serikali ya CCM imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 500, ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami pamoja na ukarabati wa kivuko cha MV Victoria. Dr. Magufuli amewaomba wananchi hao kuwachagua madiwani, wabunge na rais kutoka CCM ili kutatua changamoto zilizobaki katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ikiwemo ujenzi wa kituo cha mabasi, umeme, elimu na maji.
Sasa wakiingia zile tulizozikusanya si watazimaliza kuzitumia vibaya? Zile tulizopanga kununua meli ambayo inatengenezwa pale zitapotea. Tulizozipanga kwa ajili ya umeme zitakwenda. Tunazotengeneza standard gauge ya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam zitapotea.
Mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Nyerere trilioni 6.5 zitapotea. Swala la kutoa elimu bure litapotea. Msichague watu wasioaminika. Msichague watu wasioaminika. Msichague watu watakao kuja kutawala kwa matakwa ya watu wengine. Na si ajabu zikarudishwa hata lockdown wakati Mungu ameshaimaliza. Tukamaliza kupiga kura, mkachagua vibaya, tukapigwa lockdown. Huwezi ukaenda kwenye ndizi zako kukata, huwezi ukaenda kwenye migomba yako, huwezi ukaenda kuvua, huwezi ukaenda hata kumchunga ng'ombe wako, huwezi hata mwenye bodaboda kuendesha pikipiki. Ni kwa sababu ya kukubali kila kitu unachoambiwa. Chagueni watu ambao wakiambiwa fanya hili wana uwezo wa kusema sifanyi. Mashobokerwa, mashobokerwa, Muleba oye!
Dr. Magufuli yupo mkoani Kagera akiendelea na kampeni za kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kwa rais wa Tanzania. Mohamed Mazrui, mgombea urais kwa tiketi ya Union for Multi-Party Democracy UMD, amesema iwapo atapata ridhaa ya kuongoza Tanzania, serikali yake itafuta vitambulisho vya taifa. Amesema wananchi watapewa hati za kusafiri, yani passport, ambazo zitatolewa bure nchi nzima badala ya vitambulisho vya taifa. Hati hizo zitawawezesha kusafiri bila vikwazo vyovyote kwenda nchi mbalimbali kutafuta maisha. Ameongeza kuwa serikali yake itapunguza masharti kwa wawekezaji ili waweze kuwekeza kwa wingi na hivyo kuongeza ajira kwa wananchi. Pia wakulima watanufaika kwa kutafutiwa wanunuzi wa kimataifa. Aidha, ataondoa utaratibu wa kulipa kodi ya majengo ambayo imekuwa kero kwa wananchi na pia walimu wataongezewa mishahara. Mgombea urais kupitia ACT Wazalendo Membe aeleza kwa nini alikwenda Dubai, lakini pia apanga kuendelea na kampeni Septemba 17.
Nakwenda Dubai mara ngapi? Mara 4 kwa mwaka, kwa sababu mimi ni board member wa kampuni moja kubwa sana ya Dubai, na tunakutana mara 4 kwa mwaka. Nimekosa vikao viwili kwa sababu ya corona, kwa sababu hakukuwa na ndege aina yoyote ile. Kwa hiyo nimewahi kikao cha Jumapili kilichopita, na mara nyingi ninapokwenda kule nachukua nafasi ile kupima afya yangu. Nilipigika kweli. Kwa hiyo nimepima afya yangu, niko imara kwa kazi itakayoanza tarehe 27, lakini pia nimefanya vikao vyangu na nitakwenda tena kwa capacity yoyote, hata nikiwa rais nitakwenda kuwaaga wenzangu pale kwamba sasa nimeshika nchi, aendelee mtu kama Nondo anaweza kwenda kule. Hilo la pili. Lakini la tatu nataka niseme mbio za urais ni sawa na mbio za marathon ya mita 800. Unaweza ukakimbia pale ukaangalia nyumba ukacheka watu, lakini anayeshinda ni yule anayemaliza.
Chama cha Alliance for Democratic Change ADC kesho kitazindua kampeni zake Pemba. Uzinduzi huo utamhusisha mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Queen Cuthbert Sendiga, ambaye ni mwanamke pekee anayewania urais katika uchaguzi huu. Tukio hilo litafanyika kesho tarehe 16 Septemba 2020 katika viwanja vya Shame Mmata, soko la mjini Micheweni. ADC walishazindua kampeni na ilani ya uchaguzi tarehe 11 Septemba katika viwanja vya Mnazi Mmoja Unguja, na mkutano wa pili ulifanyika Septemba 13 Makunduchi, Unguja Kusini. Mgombea udiwani kata ya Mugumu jimbo la Serengeti Samuel Magoiga tiketi ya CCM amezindua kampeni zake kwa staili ya kuhubiri Injili, akidai saa ya ukombozi kwa wananchi wa Serengeti na kata hiyo umefika. Mgombea huyo ambaye amewahi kuwa diwani wa kata hiyo mwaka 2010-2015 alipoangushwa na Joseph Kihungwe kwa tiketi ya Chadema, ambaye wanakutana tena, amebainisha kuwa akichaguliwa ataboresha mambo ya elimu, barabara na mikopo kwa wanawake na vijana.
Mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Ukombozi wa wilaya ya Serengeti umekaribia. Ukombozi wa kata ya Mugumu umekaribia. Sarake ni nani? Na moja ni Nirudie, ni nani kati yenu ambaye ana kanisa analosali, liwe Islamu, liwe Jumamosi, liwe Jumapili, ambaye hakuona viti vyangu vinane vya plastiki ndani ya kanisa lake?
Na hizi ni habari za kitaifa kupitia SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri.